Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Allama bilqalam. Allama al-insana ma lam ya'lam. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu ala ma yassara wa an'am. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi wa alzam. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad abduhu wa rasuluhu. Ghafara Allahu lahu ma ta'akhkhara min dhanbihi wa ma taqaddam. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, namshukuru Allah tabaraka taala ambaye kafundisha watu kwa kupitia kalamu, kamjuza mwanadamu kwa kweli aliyokuwa hajui. Na muhimidi Allah alitakasika, na mshukuru mara tena kwa kuturahisishia na kwa kutuneemesha. Nashahidilia kwamba hapana Mungu isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Allah katika neema zake katutumia mtume ambaye kaja kutuongoza akimshindikiza na dini ya haki na akalazimisha watu wafuate dini hiyo. Nashahidia kwamba bwana wetu na nabii wetu Muhammad ni mja wake, ni mtume wake, mtume bora kweli. Katika ubora wake kasamehewa madhambi yake yaliyochelewa hata yatakayo hata yaliyotangulia. E Allah, nakuomba msalie umsalimishe mtume huyu na watu nyumbani kwake na maswahaba wake. Amma baad. Watukufu wa Islam, baada ya hapo usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi azza wa jalla. Nahusia nafsi yangu nikikuhusieni nanyi pia tumche Allah tabaraka wa taala, kwa sababu uchaji wa Allah ndiyo jambo likubwa sana katika huyu ulimwengu. Bila kumcha Allah hamna faida wallah, bora usinge kuwepo katika huyu ulimwengu. Na ndio maana Allah tabaraka taala amekithirisha kwenye Qur'ani kutuhusia tumche yeye, bali amefikia hatua ya kuwalaumu watu ambao wakiambiliwa wamche Allah wanakataa. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bil-ithm. Kuna baadhi ya watu ukimwambia mche Allah anakasirika, mche wei, anakuja hivyo, mche wei, badala yeye kusema Allahumma ja'alna minal muttaqin. Mtu akikwambia mche Allah, sema e Allah tujalie miongoni mwa wacha Mungu. Inanukuliwa kwa Umar Amirul Mu'minin au Ali Amirul Mu'minin, mtu mmoja alimkaripia akamwambia ittaqillah, anaambia Umar, Ali, mche Mungu. Subhanallah, tawaqafa, akasimama akasema la khaira fikum ma lam taquluha wala khaira fina ma lam naqbalha. Subhanallah, hamna khairi nyinyi wafuasi wetu kama hamtakuwa mnatuambia sisi mashehe wenu mche Allah. Na shehe na yeye anastahili kusotwa kidole, shehe mche Allah, hilo ni kosa. Na shehe na wewe inabidi ulikubali, so uanze kuvimbisha mashavu na kwenye uso wako panaonekana misipa ya hasira, Unajipiga mkifua, mimi ndio shehe, mimi ndio na elimu kuliko wewe, unaniambia mimi ni mche Mungu, wewe unaniambia mimi mche Mungu. La khaira fikum ma lam taquluha. Unapomwona mtu anafanya jambo lisilo, hamna khairi kwako kama haumwambii hilo neno. Wala khaira fina ma lam naqbalha, na sisi hatuna khairi kama hatukubali. Watu wengi wa leo subu tumwambie ittaqillah, mche Allah, utaona hiyo fujo itakapotokea hapo. Watu wa Islam, hamna khairi ya haya maisha duniani maadamu tunangoja kifo. Tunamwomba Allah tabaraka taala aturuzuku kumcha daima na aturuzuku ikhlas katika mambo yetu yote tufanyayo, na pia tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe mwisho mwema. Allahumma khtim bisalihati a'malana, Allah tunakuomba utumalizie vitendo vyetu kwa wema. Waj'al khaira ayyamina yawma liqaik, E Allah, najalia pia siku yetu bora kuliko siku zote iwe ni ile siku ambayo tutakuja kukutana nawe. Watukufu wa Kiislamu, mada yetu kama jinsi unwanu iko wazi na mtangulizi wetu Aba Akram hafidhahullah wa raahu wa sadada khutahu wa rafa'a qadrahu wa sha'nahu kaibainisha. Allah tunamuomba amuhifadhi na amlinde na aelekeze tambo zake popote apigapo, iwe ni kwenye khairi na baraka, na arufaishe kadiri yake na hadhi yake. Tu katika kitabu Arbauna An-Nawawiyya, tu kwenye kitabu Arbauna An-Nawawiyya. Katika hichi kitabu tukufu wa Kiislamu tumefika hadithi nyeti kabisa kama jinsi alivyohamasisha alipotangulia mtangulizi wangu, hadithi nyeti kabisa, nayo ni hadithi ya sita. Hadithi ya sita anasema mwandishi al-Imam an-Nawawi rahimahullah, an Abi Abdillah an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma qal سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hiyo ndio hadithi yetu watukufu wa Kiislamu ambayo tutaishi nayo leo. Hadithun adhimun jidda, hadithi kubwa sana, bali katika zile hadithi chache ambazo zinaingia katika kila point na yenyewe iko humo. Wanakuambia ni katika rubuul Islam. Hii hadithi ni katika rubuul Islam, robo ya Uislamu. Zipo hadithi, yani Uislamu umejengeka kwa hadithi nne, yani Uislamu wote umejengeka kwenye hadithi nne, miongoni mwazo hizo nne hii hadithi. Manake ni mara chache sana kuleta masala katika dini, hii hadithi haisuluhiki kuwa dalili. Masala mengi sana ukikuomba dalili, ukichakachua tulia vizuri katika hii hadithi utapata dalili. Hadithi maana yake nini? Kutoka kwa Abi Abdullah, Imam Nawawi amejitahidi kuleta ile sunna ya utume katika kitabu chake hichi, kila sahaba kumtafutia kunia yake, jambo ambalo tumelihama sana kwa leo, tubadilike. Kutoka kwa Abi Abdullah, baba yake na Abdullah An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu. Nu'man ibn Bashir Allah mridhie, ni sahaba mtoto.
Mtume alikufa sallallahu alaihi wasallam yuko na miaka midogo kama 8. Insha Allah habari zake zitakujaga siku yake. Leo tutamwacha kwa sababu tumeona tuko na mambo mengi sana ya faida. Tukimzungumza Nu'man kwa kifupi kama desturi yetu, huenda faida ikawa ndogo. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Nu'man amejimsikilia Mtume, yani maana hadithi amesikia bado angaliki mdogo, hajabaligh. Na wana wa hadithi wanakuambia hadithi ya mtoto mdogo haikubaliwi, Allahumma akiifikisha ameshakuwa mkubwa, kwa sababu mtoto kusahau ni kwingi kwake, na mtoto hujisemea ambayo anataka. Anasema alijimsikilia Mtume kwa sikio la kichwa, Mtume akisema halali halali zimebainika, mambo ya halali yako wazi na mambo ya haramu yako wazi, lakini baina ya hivi viwili kuna mambo mushtabihatun, yenye kuchanganya, au kwa Kiswahili kizuri tuite ya sintofahamu. Hili neno linatumiwa hata kwenye Kiswahili, wanasema hiyo ni shubuha, hiyo ni shubuhati. Hata Waswahili siku hizi wanasema shubuhati hiyo, yani shubuhati wakisema wanakusudia mambo ya sitofahamu. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawayajui, watu wengi hawayajui. Swali, je, wengi wanayajua? Kwa sababu wengi kutoyajua haina maana kama wengi hawayajui. Hilo litakuja inshallah katika kupanua darasa letu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akizungumza kwa jinsi alivyomsikia Nu'man, atakayejikinga na mambo ya shubuhati atajikuta huyo amehifadhi dini yake na heshima yake. Ukiwa unajiweka mbali na mambo ya sintofahamu, Allah tabaraka wa taala hatakuhukumu kukuingiza motoni siku ya Kiyama, bali heshima yako inahifadhika. Watu wakikaa kwenye ligala, watu wakikaa katika kikao chao cha kuteta, watakosa ya kukuteta, wakutete ya uongo. Hiyo ndio gisi walivyotufundisha maswahaba. Abu Bakar radhiallahu anhu as-Siddiq, walipomwekea fungo la mali kwenye nyumba ya Waislamu, wakaambia acha biashara yako. Ulikuwa kawaida unaenda kufanya biashara wakati wa Mtume wote unaenda kufanya biashara, lakini hivi sasa wewe ni kiongozi, watu tunakutolea macho kama jinsi walivyokuwa wanamtolea Mtume macho. Kwa hiyo tunakuomba bakia kwenye ofisi ya Kiislamu, unatumikia Waislamu. Sasa familia yangu itakula nini? Abubakar anawauliza. Tutakuwekea fungo la mali, wakamwekea shamba, utakuwa unakula katika hili shamba. Alipokufa akaambia rudisheni shamba kwenye nyumba ya Waislamu. Akaambia hapana, hili si la kwako, familia yako itarisi. Akasema la uridu an ad'a li ahadin maqala. Subhanallah, radiyallahu anhu. La uridu an atruka li ahadin maqala. Hii ni qaida watukufu wa Kiislamu. Nilikuwa mimi siishikilii, lakini nilipoona kwa Abubakar nikaifurahia, na watu wa karibu yangu baadhi yao masha Allah wakaniathiri tatbiqan, yani pratique kwa theory ni vitu vizuri sana. Unajua ukisoma kitu kwenye kitabu kisha ukaona watu wa karibu yako wanakitenda, kinakuwa kinakuathiri. Abubakar wanamwambia hii ni mali yako ulikuwa unaitumia, sasa hivi unakufa, watachukua familia yako. Waislamu ndio wanakubali, lakini Abubakar akajua kama kuna watu wana midomo mirefu, kuna watu hawajilindi na wayasemayo, kuna watu yani kila limjialo mdomoni anatema. Sasa sitaki hao waikae kwenye kikao wananiteta. Unaona Abubakar anakufa, anachukua mali za Waislamu anawapa watoto zake, familia yake. Watu tunalala njaa, tunalia njaa, kama jinsi unavyoona gisi leo pametapakaa habari kama hizi kwenye maligala, kwenye mavikao, wanawasema wana dini sana. Wale wanakaria kubadilisha magari, wanakaria kubadilisha majumba. Kwa nini? Kwa sababu shubuhati, sintofahamu. Watukufu wa Kiislamu, ili litakuja kwa uzuri zaidi. Kwa kifupi, Mtume anatuambia ukijikinga na shubuhati, sintofahamu, hata heshima yako itakuwa naguswa. Amr bin As radhiallahu anhu alikuwa anaimba katika mashairi yake, anasema mashairi itapendeza ni ya nukuu biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa matamshi yake alivyokuwa akiimba Abdullah au Amru ibn al-As as-Sahabiyu al-Jalil rahimahullah. Alikuwa anaimba mashairi makubwa sana ambayo yanaathiri na yanaingia katika hii pointi yetu, na yazingatiwe kwa kweli, yazingatiwe kwa kweli. Ni nasaha amenasihi Amru ibn Asi as-sahabiyu al-jalil, na wao ndio ambao ni watu wenye busara sana, wanajua habari za vikao na wameishi kwenye vikao sana, wanajua watu wanapokaa kwenye vikao vyao, kuna wakati watu wanajisahau, wanajikutana wameanza kula nyama za wenzao. Sasa ili watu watakapoikaa kwenye kikao chao wasikuli nyama zako, unatakikana uishi vipi? Kama gisi Abu Bakr radhiallahu anhu ametuachia qaida. Naam, Amr bin Asi katika mambo yake ameimba, na katika mambo yake na nasaha zake kubwa alizosema katika hii pointi ni pale penye aliimba akasema eti jikinge na maasi uwezavyo, jiweke mbali na maasi kadiri uwezavyo. Kwani ni Amr? Eti kwa sababu ukiwa unafanya maasi kwa kweli watu watakapokuzungumzia tu jina lako likatajwa, yamla ulfama. Kuna wakati watu wakikutaja wakitaka kukutukana na kukuteta, ya ukweli mabaya ya kwako ni mengi mpaka midomo yao inajaa, mpaka mtu anasema naanzia wapi namalizia wapi. Mtu mmoja alikuja kunishtakia habari ya ugomvi na mke wake, akasema, Sheikh, kwa ugomvi wa huyu mwanamke amenifanyia na fujo amenifanyia huyu mwanamke, sijui naanzia wapi namalizia wapi. Nikafika nakumbuka hili neno la Amru ibn al-Asi radhiyallahu anhu, nikalikumbuka kabisa. Kuna wakati unafanya majanga, na hili watukufu wa Kiislamu linatokamana na mtu akijipa kama hakujikinga na mambo ya sintofahamu. Kama hukujikinga na mambo ya sintofahamu, ndio hali hii. Watu wakikuikalia kikao, midomo inajaa kwa vurugu na ukweli mwingi ambao watakao kusema, hakuna hata limoja ambalo watakuwa wamekusemea uongo. Ndio jitahidi katika maisha yako kama kitakavyokuja mbele, watu wakikusema wakuseme yasiyokuwa ya kweli, kwa sababu watu hawezi kuwakataza kusema, hata ujilinde aje, hauwezi ukawakataza watu kukusema. Hiyo ni kaida ihifadhi. Lakini sasa jilinde mpaka watu wakikusema wakusemee ya uongo, wasikusemi yale ambayo ni ya ukweli, yale ambayo hata ukiulizwa wakakwambia bana, tumesikia watu fulani wanakusema kadha wa kadha. Kusema ujitetee, unahitaji kusema uongo ili ujitakase. Hapana. Na hili watukufu wa Kiislamu hautaliweza mpaka uishi na hii hadithi ya leo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, ni hadithi adhim. Hadithi inaendelea inasema, waman waqa'a fi shubuhati waqa'a fi haram, na mtu ambaye atasubutu kukata kamba akaingia kwenye mambo ya sintofahamu, basi ajue atakuwa mtu huyo ameingia kwenye haram bila ya kujificha. Kisha Mtume akaendelea anasema, karai yar'a haula alhima, mfano wake ni mfano wa mchungaji anachunga pembezoni mwa himaya. Karai yar'a haula alhima, kama mchungaji anachunga pembezoni mwa himaya ya watu, yushiku an yartaa fihi. Bana, huyo mtu kabisa asubirie muda fulani, muda punde, muda mdogo sana atakutana vile avichungavyo vimeingia kabisa kwenye himaya ya watu, na lawama zinakuwa kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akisema, ala wa inna likulli malikin hima, ndivyo kila mfalme anakuwa na himaya, yaani kila mfalme anakuwa na himaya, kila mwenye kumiliki anakuwa na himaya yake. Ala wa inna hima Allahi maharimuhu. Pia sasa itambulike na ijulikane kwamba ulinzi na himaya ya Allah tabaraka taala ni haramu alizoharamisha, haram ambazo Allah tabaraka taala ameharamisha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala wa inna fil jasadi mudgha, ndivyo katika kila mwili kuna kanyama kasawa na kutafunwa. Mudgha ni kutafunwa. Kwa hiyo kanyama kameitwa kwenye Kiarabu mudgha sababu kanatafunika. Ndio Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kila mwili uko na kanyama hapo. Anasema Mtume, idha salaha salaha aljasadu kulluhu, kanyama hako kakisuluhika, kanyama hako kakisuluhika, basi ujue kwamba umesuluhika mwili wote. Kanyama tu kadogo kakisuluhika, mwili wote umesuluhika. Anaendelea anasema, wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, kanyama hako pia kakiharibika na kakichafuka, basi tambua kwamba mwili mzima utakuwa umechafuka na umeharibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia akasema, ala wa hiya alqalb, kanyama yako usiende ukatafutia mbali sana. Kanyama ni roho ndugu, katafute mbali, kanyama hako ni roho. Naam, hiyo ndio hadithi ya leo. Tumetayarisha faida katika hii hadithi takriban faida 13. Kama desturi yetu tuziseme kwa ikhtisar, acha tuzilete kwa urefu ili mtu aanze kunukuu, kwa sababu ukinukuu mulakhasa ni kama kile wanaofanya watu wa taarifa ya habari, wanaanza kuleta mulakhasa, mukhtasaru habari, inakuwa ni vyepesi sana kwa wanafunzi wa ilmu. Sasa tunajua wengi wanaandika na kuna wengine wanataka kutoa kitabu cha haya tunazungumza, inakuwa kuwarahisishia sana. Faida ya kwanza ya leo tutazungumzia, hatutamzungumzia Nu'man kama kawaida yetu, lakini itakuwa ni kuhusu vitu vyote vya duniani. Mtume alivigawa sampuli tatu, na huu ni ufasaha wa hali ya juu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na faida ya pili, watu wengi hawajui mambo ya sintofahamu. Je, watu wengi wanajua au hawajui? Aksi yani. Na faida ya tatu itakuwa ni kuhusu madhara ya mambo ya sintofahamu. Unapofanya mambo ya sintofahamu kuna madhara. Mtume ameshataja, amesema madhara yako kwenye dini na kwenye heshima. Kwenye siku ya akhera ukiwa unafanya mambo ya sintofahamu utapata madhara, unaingia motoni. Na pia madhara yapo katika dunia, maana watu wanakuwa na kusema vibaya. Tutanukuu kauli insha Allah ya Amr bin As katika hilo. Faida ya nne itakuwa ni kuhusu hukumu ya vitu vya shubha, hukumu yake ni nini vitu vya shubha. Na faida ya tano, maana ya mtu kutochungia pembezoni mwa himaya, Mtume alikusudia nini sallallahu alayhi wasallam. Na faida ya sita itakuwa ni kuhusu masala ya himaya. Himaya ni masala ya kwenye fiqh, yanakuwa yanakusudiwa nini? Himaya, himaya. Hili neno naweza kuwa nyumbani hatulitumii sana, au wengi wenye tuko kwenye darasa hili neno hatulitumii sana, lakini kwenye nchi za jirani wanatumia Kiswahili cha hali ya juu, wanatumia himaya. Ameingia kwenye himaya yangu, atalipata himaya. Kuna masala hasa katika sheria kuhusu himaya, tutayazungumza inshallah kwa kifupi. Na faida ya saba itakuwa ni hadithi hii inatufundisha kujilinda sana na mambo yenye Allah ameharamisha, yaani kitu ambacho hujui uhalala yake na uharamu, usibahatishwe ukafanya useme nitauliza kama kisi ilivyotangulizwa. Pia kitu ambacho kiko na khilafu, wewe unajitahidi kuchukua upande wa haramu.
Hii inaitwaga al-akhdhu bil ahwat, kitu ambacho haujui uhalali wake au haramu wake, wametofautiana. Wewe chukua upande wa uharamu, hasa kwa watu wawili. Mtu wa kwanza shehe, mwana ilmu ambaye kaona khilafu lakini hajabainikiwa kauli ya nguvu ni ya wapi, achukulie tu kauli ya haramu, kwa sababu ikiwa ni halali umekosea, Allah hatakuadhibu kwa nini ukufanya halali. Na ikiwa ni haramu umeacha, Allah atakuadhibu. Lakini tufaradhishi yule mtu alichukulia ni halali, Allah atamwadhibu ulifanya haramu. Hiyo ni kwa kifupi na masala, naomba kuingia ndani zaidi. Na mtu wa pili ni maamuma. Maamuma, unaona, unamuuliza ushekhe anakujibia hivi na yule anakujibia vile. Hawa shehe wote unawakubali na unawapenda na unaona kama elimu zao ziko sawa sawa na imani zao ziko sawa sawa. Hapo chukulia yule mwenye aliharamisha. Watukufu wa Kiislamu, faida ya na hilo tutalikalia kiasi fulani. Faida ya 8 ya leo ni kuhusu masala ya mfalme kwenye himaya, mfalme kwenye himaya yake, au masala ya kuhusu aso hilo, afwan, itakuwa ni masala muhimu kweli, itakuwa ni masala muhimu sana, nayo ni masala ya kuhusu uongozi. Kuna kaida muhimu tutaichukua kuhusu uongozi katika hii point inshallah. Naam, faida ya 9, hiyo ni faida ya 8. Faida ya 9 itakuwa ni kuhusu hakuna kitu katika dini kisichojulikana, hamna. Alitanguliza vizuri sana mtangulizi, akakwambia hii hadithi sikupi shaka wewe mwenye kufuata madarasa sana. Wewe unajitahidi kufuata madarasa tu sana, hautaingia katika wale ambao Mtume aliwasifia akawatia dosari akawaita wajinga. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, ay juhal, wajinga ni wengi. Mtume leo katika hadithi anaita watu wajinga ni wengi, lakini kwa hikma Mtume alikuwa na uslubu, hapendi kusema sema maneno mazito, atumia neno lingine la ujinga kweli, lakini hapako tofauti mtu akwambia ili ulijui na mtu akwambia uko mjinga, au ni tofauti? Au ili aulijui, ngoja nikukumbushe. Mtu atafanya yeye nikumbushe, lakini akwambia uko mjinga, ngoja nikufundishe. Ah, nifundishe mimi. Hata kama kweli hajui kweli anakuwa na jeuri, na akikuheshimu roho itaumia. Na ndio maana Ibrahim akamwambia mzee wake aje, qad jaani min alilmi ma lam yatik. Akaona huyu ni mzazi wangu, nimwambie mzazi wangu eti wewe ni mjinga. Akamwambia baba, mimi nimejiliwa na elimu haijakujia. Inabidi kwa mzazi utafute maneno mazuri, hata ikiwa ni kweli ili neno ni haki kwa mzazi, lakini kama ni lizito, tafuta njia ya kulififiza nguvu zake. Kwa tukufu wa Kiislamu, hiyo ni faida nyeti ambayo tutaitembelea insha Allah. Itakuwa ni faida ya 9. Watu wa madarasa wasijali waingie kwenye hadithi, lakini wanafuata darasa vizuri kwa utulivu na kwa kunukuu ili usisahau baadaye. Watu wa madarasa mambo mengi wanajua, lakini hadithi inawahusu wale ambao wanapenda kujipa raha, yaani watu ambao wasikiaji madarasa isipokuwa tuklipe tudogo tudogo tu dakika 3 1 hivyo, lakini tunafuata madarasa, yani kuna nidhamu, mimi kila wiki lazima nifuate darasa. Kuna watu hawako hivyo. Watu kwa Islam, faida ya 10 itakuwa ni faida nyeti kweli, nyeti nyeti, naweza kusema kama ni lubu hadha almawdu, itakuwa ni nyama, ndio malengo ya hii point. Tutatoa mifano kadhaa kwa dalili ya kuhusu sintofahamu, kwa sababu bilmithal yattadhihu almaqal, Waarabu walisema kwa mifano mara nyingi mambo yanaelewekaga. Tutatoa mifano fulani fulani wakati ukitusamehe ya baadhi ya hadithi tumezikusanya, ingawa sio zote lakini ni nyingi. Tutatoka tumeshiba mifano ya shubuhati. Na faida ya 11, hii hadithi inaonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kufundisha mpaka afananishe mambo ya kihalali na kiharamu na jambo la mtu kuchunga mbuzi. Halali ni kitu ukioni, haram ni kitu ukioni, lakini Mtume akafananisha na vitu vyenye kuonwa, vitu unaona, mbuzi unaziona, himaya unaiona, shamba la watu unaliona.
Na katika kujua kufundisha wewe unajitahidi unawapigia watu mifano ya vitu ambavyo vinaonekana. Na faida insha Allah ya leo nyingine ya 12 itakuwa ni kuhusu hii hadithi inatufundisha kufunga mlango. Kwanza ukajinyima halali, kwanza ukajinyima halali hata ikiwa kwamba kwa sababu ya kukuoba isikufikishe kwenye haramu. Kitu cha halali ni halali kweli, lakini nikikifanya kitanifikisha kwenye haramu, unaweza ukakiacha. Naam. Na faida itakuwa ya mwisho kwa leo insha Allah, itakuwa ni kuhusu hii hadithi. Mtume alikuwa anawaradi watu wa maasi, Mtume alikuwa anawaradi watu wa maasi. Na faida ya mwisho huenda wakati ukituruhusu zaidi tutaiongeza, itakuwa ni ya 14, roho iko wapi? Ni faida fupi sana, roho iko wapi? Hayo na mengine sasa ndio nakuomba uniazime masikio yako. Naam. Watukufu wa Kiislamu, faida ya kwanza ilikuwa inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfasaha. Vitu vyote vya duniani alivigawa sampuli tatu. Wakikupa wewe uzungumze vitu kama hivi, wakwambie bana, tusemee mambo ya halali ya haramu, utaanza kutaja vitu mpaka watu watachoka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja dunia nzima na vitu vyake vyote kwenye sampuli tatu, akawa alivimaliza. Wantaha al-amru wa madha wanqada, na jambo likaisha na likaondoka na likaenda. Watu kwa Kiislamu, hii ni katika hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal halala bayyin wa innal haram bayyin. Ile ndio tunaishi nalo. Wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna, mpaka hapa mushtabihat. Hakika halali inajulikana, haram pia inajulikana, lakini baina ya halali na haram pako vitu ambavyo havijulikani. Sheikh Ibn Uthaymeen, leo niko na vitabu nitafanya utafiti, niko na vitabu vingi sana na nifanya utafiti wa hali ya juu na taraji Allah aniwafikishe kumaliza, maana nilikuwa nikiandaa kila kitu cha nikiona nasikia uroho tu nikitoe, nikakiandaa mpaka nikaandaa vitu vingi sana. Niko na vitabu hapa nitatumia leo, niko na sharhu al-arba'ina an-nawawiyya ya Ibn Uthaymeen, na pia niko mezani hapa na al-Jami' au Jami'u al-Ulum wal-Hikam fi sharh 50 haditha, fi sharh 50 haditha ya Ibn Rajab. Hicho ni kitabu kingine ninacho. Pia niko na Fathul Bari hapa ya Imamu Ibn Hajar sharh Sahih al-Bari. Kisha pia niko na Tanbihul Ghafilin, Tanbihul Ghafilin ya Abu Layth Samarkandi. Hao wote nimepata faida katika hii point ya subhanallah. Ni vitabu vingi na faida ni nyingi. Aana Allahu alayhi, naomba Allah anisaidie. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa yassir li amri wa hulul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allah, nakuomba nirahisishie mambo yangu haya ili nifahamike na yenye kusudiwa niyafikishe kama ninavyokusudia. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hasan idha shi'ta sahl. E Allah, hakuna lepesi isipokuwa lile ambalo wewe ndio utalifanya lepesi, na wewe unapotaka lizito na ligumu unalifanya ni lepesi. Watu kwa Islam, hiyo ni faida ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haram zote zimeisha baini, halali zote ziko wazi. Imesemea historia mfano, akasema mathalan kama matunda. Matunda ni halali, hautapata hadithi inasema tunda lilikuwa na mbegu ni haramu.
Tunda lilikuwa na sifa ni haramu, hiyo hadithi huipati. Kwa hiyo tunda, asili ya matunda ni halali, asili ya ngano ni halali, asili ya kivazi ambacho dalili haijakiharamisha ni halali, na vitu ambavyo havina kiwango asili yake ni halali. Vitu vingi sana asili yake ni halali. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema akiendelea akiwadhihisha hii pointi eti alhalalu albayyin la yulamu ahadun ala fi'lihi. Malengo ya Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam anataka kusema, kwa hiyo kitu ambacho ni cha halali kinajulikana uhalali, au laumiki ukikifanya, au laumiki ukila kila halali matunda ulaumiki, ukila wale ulaumiki, ukivaa nguo yako ikakupendeza haulaumiki. Wa mithaluhu, akatoa tena mfano mwingine akasema kama ndio ile mfano tumemaliza kusema. Almuhim, mwisho akasema hiyo ni halali ambayo inabainika. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hiyo ni kitu cha kwanza duniani. Kitu cha pili, haramu ambayo iko wazi, mfano kama zina, kuiba, kunywa pombe na venye kufanana na hivyo. Sheikh Ibn Uthaymeen akasema malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema hii jumla ni alharamu bayyin wa hadha yulamu kullu insanin ala fi'lihi. Haramu ambayo iko waziwazi mtu akifanya analaumika. Haramu iko waziwazi mtu akifanya analaumika. Usijiteteti, ni makadara. Ni makadara kama kunywa pombe na kula mzoga, kula nguruwe, haya yote ni mambo haramu iko wazi. Hapana, ni makadara. Allah ndio ameshatupangia. Mwenyezi Mungu ameshatuambia, Allah akitupoteza kuna kutuongoza, basi ni Allah ndio amepangia. Naam. Hicho ni kitu cha pili Mtume aligawa, ukijue tu. Wewe ukishasikia hili jambo ni halali fanya. Ukisikia hili jambo ni haramu acha. La kwanza ulaumiki, la pili unalaumika ukifanya. Akagawa vitu vya kubaki sasa. Vitu vya kubaki akavigawa, akasema na baina yake pako mambo ya sintofahamu. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema rahimahullah, mushtabihun la yu'raf hal huwa halalun au haram, yani vitu ambavyo havijulikani, je, ni halali au ni haramu? Na pako sababu tu nyingi za kutojulikana kwavyo, pako sababu nyingi za hivyo vitu havikujulikana. Miongoni mwa hizo sababu anasema Shekhe, alishtibahu fi dalil, yani dalili ndio haifahamiki, au ilishtibahu fi intibaqi dalili ala almas'ala, au je hii dalili inaingia katika haya mas'ala, inachanganya. Kwa hiyo fataratan yakunu alishtibahu fi alhukm, kuna wakati tatizo linakuwa ni kwenye hukumu, na kuna wakati mwingine tatizo linakuwa kwenye sehemu ya hukumu. Hii hukumu inaingia hapa. Al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali, Ibn Rajab al-Hanbali kwenye kitabu chake alikiita Jami al-Ulum wal-Hikam, hili jambo kalizungumza. Niko na chapa mimi ya Daru Ibn Jauzi, chapa ya Daru Ibn Jauzi, karatasi ya 165. Kuna faida hapa ameitoa rahimahullah, eti wa amma almushtabih famithlu akli ba'dhi ma ikhtulifa fi hillihi au tahrimihi, mfano kula vitu ambavyo ulama wametofautiana uharamu wake na uhalali wake. Imma min al-a'yan, inaweza kuwa ni vitu ambavyo vinajulikana kama jinsi mfano ametanguliza mtangulizi wetu hafidhahullah, kalkhaili. Ulama wametofautiana kuhusu nyama ya farasi, kuna wenyewe wanasema ni halali, kuna wengine wanasema haramu. Basi ujue kama inaingia katika mushtabihat. Walbighal, mtoto wa farasi na punda, mtoto wa farasi na punda anaitwa albaghal. Na nikamwona Sheikh Al-Amin Shanqiti katika mudhakiratu fi usul al-fiqh anasema pia mtoto ambaye kazaliwa, yani mtoto wa fisi na mbwa mitu, yani kuna minyama fulani fulani inaweza ikazaa, iko tofauti, kama vile bata na kuku unaweza kazaa.
Sisi tulikopokuwa wadogo tulikuwa tunaona bata zimeletwa nyumbani, pako majogoo na mabata ya kike na kuku dike, hakuna mabata yale madume. Lakini mara baada nyingine tunaona kuku zile jogoo zinakuwa zinafukuzana zile bata, zinafuatana zile bata, zikawa zinataga mayai na ukizuba zinatotoa. Kwa hiyo yani kwa kifupi nilikuwa nazungumzia kitu ambacho kimoja ni halali kingine ni haramu, vikazaa. Je, huyu mtoto anakuwa vipi? Mfano kama farasi, kwa wenye walisema kama farasi ni halali, na ndio kauli ya nguvu, dalili zipo. Na punda ni haramu. Sasa farasi ikamzalisha punda, ule mtoto anaitwa albaghil, analiwa aliwi. Hayo yote ni mambo ya mushtabihati. Walhamir, pia hata ulama wametofautiana kuhusu punda, ulaji wa punda, sababu zile punda za porini zile zinakuwa na weupe na weusi, zile inajuzu, lakini za mjini pia wadhabi wakatofautiana kuhusu kula kenge, na wakatofautiana kuhusu kula au kunywa baadhi ya vinywaji ambavyo ukinywa vingi ndio unalewa, kama mfano mitobe, misururu ilikuwa zamani. Na Sheikh Ibn Uthaymeen akasema mfano mwingine ni kama shurbu dukhan. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema shurbu dukhan, kwa sababu Ibn Rajab hawezi kusema dukhan, maana wakati wake ilikuwa haipo. Kunywa sigara inaweza kaingia katika shubha. Kana min almushtabih fi awali dhuhuri, wakati sigara inaanza kudhihirika, ndio inaanza kupatikana ulimwenguni, ilikuwa ni katika mambo ya shubha. Kuna baadhi ya ulama wanasema ni halali, wengine wanasema ni haramu. Lakin tabayyana al'ana ba'da taqaddum at-tibb wa ba'da an darasa an-nasu hala hadha ad-dukhan wa ba'da an darasa an-nasu hala hadha ad-dukhan qat'an bi annahu haram. Lakini baada ya udaktari kuwa na ujuzi sana, madaktari wanaweza wakapima mapafu wakaona yenye yako yemo. Lakini zamani sigara ilipoanza kujichomoza ilikuwa hilo halipo. Lakini hivi sasa madaktari wana uwezo wa kuingia kwenye tumbo la mtu akatazama mapafu jinsi yalivyoharibika. Nini? Sigara. Na watu ambao wanakunywa sigara tukawaona jinsi wanadhurika. Kutana mtu ananukaga mdomo, ananuka kinywa mpaka mzee Allah mrehemu anasema utazama kama ni choo. Mzee alikuwa anasema na wahurumia wake wa wanywaji sigara. Ibn Uthaymeen anasema wala ishkala indana fi dhalik, na hivi sasa hatuna shaka kama sigara ni haramu. Wa ala hadha fad-dukhanu inda awwali dhuhuri kana min al-umuri al-mushtabiha wa lam yakun min al-umuri al-bayyina. Wakati sigara inapochomoza ilikuwa ni shubha, lakini kwa hivi sasa imeshakuwa thumma tahaqqaqa tahrimuhu wal man'u minhu, lakini hivi sasa wazi wazi kama sigara haifai. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, Ibn Rajab tunamrudilia huku kwake, akaendelea anasema katika vitu ambavyo vinaweza vikawa ni katika shubha, walabsi makhtulifa fi ibahati libsihi, na kuna vitu ambavyo ulama wametofautiana kuhusu kuvivaa. Je, inajuzu au haijuzu? Min juludi sibaa, mfano kama kuvaa viatu vya ngozi. Hivi viatu vya ngozi, kuna viatu ambavyo ni ngozi ya minyama isiyoliwa, ngozi ya simba, ngozi ya chui, ngozi ya mbwa mitu, viatu. Ulama na kauli sahihi haijuzu kuvaa, lakini pako khilafu. Hivyo vitu ni vitu vya shubuhati, ni mtu kuchukulia haramu ni vizuri zaidi. Mfano kama tena masala nyingine alina, masala ya riba ya biashara. Wewe una shida ya pesa fulani cash, unaenda kwa tajiri anakuuzishia kitu, yani unamuuzishia kitu chake, una shida ya pesa, unaenda kwa tajiri unamuuzishia kitu, yani una shida akukopeshe, lakini sasa yule tajiri si anataka umpe zaidi. Sasa mnaweka biashara kwa sababu Allah amehalalisha biashara hiyo, ni alina. Unaenda unamwambia, unamuuzishia kitu, akisha nakupa zile pesa zilizokuwa shida nazo, kisha baadaye unarudia kumrudishia kile kitu chake, unaenda unamrudishia, unamuuzishia tena kile kitu chake. Hii ni riba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, lakini pako khilafu. Akatoa mifano kama hiyo al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, Allah mrehemu. Watukufu wa Islam, hiyo ni faida ya kwanza tumeimaliza hivyo.
Faida ya pili kwa leo itakuwa ni kuhusu, naam, wakati ukitufanyia khiana itabidi tu sio darasa mbili, lakini tunajitahidi kwenda mbio mbio tuone kama wakati utakuwa ni rafiki insha Allah. Naam. Faida ya pili ilikuwa ni nini? Faida ya pili ilikuwa ni kuhusu je, watu wengi wanajua hawajui? Watu wengi wanajua shubuhati au hawajui? Maana mathalan sisi hapa kwenye darasa tuko wengi mashaallah, kwenye darasa wengi wetu tunajua shubuhati au hatujui? Muqaddim amekatanguliza akasema asisi ondoa shaka, sisi hatumo katika hii hadithi, walillahi alhamd. Ibn Uthaymeen tumwachie naye aseme eti yani hadhihi almushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, kwamba hazijulikani na watu wengi hizi sintofahamu. Wayalamuhunna kathir, lakini wako wengi wanajua, wako wengi wanajua. Fakathirun la ya'lamu kathirun ya'lam, wengi hawajui na wengi wanajua. Walam yaqul sallallahu alaihi wasallam la ya'lamuhunna aktharu nnas, Mtume akusema hawajui wengi zaidi. Angesema hawajui wengi zaidi, ingekuwa aksi yake wenye kujua ni wadogo, kinyume chake wenye kujua ni wadogo. Ni mfano ile hadithi inasema raaitu kun akthar ahli an-nar, wanawake nimekuoneni mko wengi motoni. Sasa peponi wengi ni wakina nani? Nasikia mwanaume ajipiga mkifua anasema ndio maana mwe wanawake mko wengi motoni, ndio maana. Mwanamke na wewe mjibu, ndio maana sisi tuko wengi peponi. Naam, bila shaka watu wengi peponi ni wanawake. Na mpaka hadithi ya Abu Huraira ina tatizo hapo kidogo, lakini sitaki kuingia ya kusema kama wanawake peponi wadogo. Sitaki kuingia katika masala kwa sababu nina mengi hapa nimeandaa. Almuhimu, wengi wanajua. Walau qala la ya'lamuhunna aktharu an-nas la sara alladhina ya'lamuna qalila. Ibn Uthaymeen anasema ingekuwa mtume amesema hivyo eti watu wengi zaidi hawajui, ingekuwa wenye kujua ni wadogo. Kisha akasema imma liqillati ilmihim, kwa nini hawajui? Kwa sababu ya elimu ndogo, sio wafuataji madarasa. Wa imma liqillati fahmihim, au fahamu yao ni finyu, yani mtu anafuata madarasa lakini anafahamu ndogo. Wa imma litaksirihim fil ma'rifa, au ni kutokamana labda na upungufu wao katika ujuzi, kutokamana wao wana upungufu fulani katika ujuzi. Ibn Rajab al-Hanbali Allah amrehemu, kidogo na yeye ana maneno hapa ameyazungumza, tuyafate na tufaidike. Watukufu wa Islam, bila shaka watu wasiojua wao ndio hawataki kujua. Watu wasiojua wao ndio hawataki kujua. Kwani ni hawapati madarasa na wanalaumika, kwa sababu Mtume amesema talabul ilm faridatun, kutafuta elimu ni faradhi, ni lazima kwa kila Muislamu. Uona ikaaga unakimbizana dunia. Leo pasha kuwa wepesi wa madarasa, haufuataji madarasa, unataka ujifuatie tu vitu vyepesi vyepesi. Akili yako yote ni kuchat, akili yako yote ni kukusanya pesa, akili yako yote ni future yako, fitiri yako, mustakbala wako. Hapana, hii dini kila kitu kimebainika, na ndio maana Ibn Uthaymeen akasema faida itakuja huko mbele. Hakuna kitu katika dini isipokuwa chote kinajulikana, na ushahidi uko wazi katika aya nyingi na hadithi nyingi. Wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay, Mtume tumekushushia kitabu kinabainisha kila kitu. Yubayinu Allahu lakum an tadillu, jamani, Allah anakubainisheni kwenye Qur'an ili msipotei. Sawa. Wama lakum alla taakulu mimma dhukira smullahi alayhi waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayhi. Allah anatushangaa kwa nini mnakula vitu vya haramu, na Allah ashabainisha kwa urefu kabisa vitu vya haramu. Na Allah tena akasema wama kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyina lahum ma yattaqun. Allah hawezi kuwapoteza watu mpaka wabainishie yale ambayo watakayofuata ili wawe wacha Mungu, wawe wacha Mungu kwayo. Akamwambia Mtume wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia Qur'ani kisha tukakupa uwezo wewe ubainishie watu kwenye sunna yale ambayo wameshukiwa kwayo. Maana yake dini iko wazi, ni wetu ndio hataki kusikia madarasa. Unataka mtu anakukausha mate, wallahi Muislamu wa kawaida asigi madarasa, anakutumia maaudio, anakukausha mate, unamjibu hivi anakataa, unamwambia hivi anakataa, mpaka mtu anakushabihisha na wasomaji kizungu. Unaona wasomaji wa kizungu wanakuwa na busara sana. Yani maana yake ananiashiria kama wewe msomaji wa dini huna busara. Unajua kwa nini? Kwa sababu ameniuliza swali mwanamke, labda anaweza kuwa ni mke wake au anaweza kuwa ana ugomvi naye. Almuhimu nikamjibu kutoka mara na gisi alivyoniuliza, anilaumu, ananiambia sasa hivi kweli dini yenu dini ya Kiislamu inafundisha kumsikia mtu mmoja? Mimi huyu mtu hakuniletea kesi mpaka nimwambia kuitishe wewe. Huyu mtu ameniletea fatwa. Fatwa haiziwiliwi eti baina ya watu pako malumbano. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa fatwa tena ni malumbano ya mtu na fulani. Hindu bintu Umayya akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mume wangu anabana, naweza nikaiba kwenye mali yake kidogo. Mtume akamwambia iba kitakachokutosha wewe na watoto wako. Mtume akamwambia unaweza kusema uongo, kamlete niwasikilizeni. Pako kitu kinaitwa fatwa na kitu kinaitwa alqada, kesi. Waislamu tu hivi vitu tutofautisha, hatuwezi kutofautisha kama hatufuati madarasa. Ibn Rajab anaendelea kutumia cheche za kuonyesha kama dini iko vizuri, iko wazi kabisa. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, nimekukamilisheni dini yenu. Na Mtume akasema taraktukum ala bayda naqiya lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, nimekuacheni kwenye dini nyeupe kabisa safi, usiku wake na mchana wake unalingana kabisa. Sio eti usiku kuna giza, usiku ni kama mchana, kama hii ama usiku ya hichi kipindi huku katika hizi nchi. Nenda sasa kule kwenye kule Mnor kule wanakuambia hakuna usiku, hakuna giza. Ndio dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu haina giza, haina usiku na mchana, iko wazi yote nyeupe. La yazighu anha illa halik. Dini ya Kiislamu haiachi mtu isipokuwa tahiliki. Wale watu wafatagi madarasa wale wajue kwa maneno ya Mtume wamehiliki. Abu Dharr anasema radiyallahu anhu, tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wama ta'irun yuharriku janahaihi fi sama illa waqad dhakara lana minhu ilma ahya riyad alilmi ba'da mamatiha. Subhanallah, anasema Abu Dharr, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha hata ndege yenye kutikisa mabawa yake mbinguni isipokuwa ametubainishia elimu kuhusu yenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana kisima cha elimu kimekufa akakihuisha. Subhanallah, subhanallah. Na Ibn Rajab akaendelea anatoa maneno mengi mpaka akafikia anasema walamma shakka an-nasu fi mautihi sallallahu alaihi wasallam qala ammuhu la Abbas radhiyallahu anhu. Mtume alipokufa watu wakashakia kama hakufa. Abbas alijibu akamwambia wallahi ma mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta taraka sabila nahjan wadi'a. Mtume hakufa isipokuwa aliacha njia iko wazi. Wa ahalla al-halala wa harrama al-haram, vitu vya halali amehalalisha, amebainisha, vitu vya haramu alibainisha. Wa nakaha wa talaq, akaoa akatoa talaka, vyote vinajulikana. Wa haraba wa salam, akaingia vitani akasalimisha wengine. Akazungumza kwa urefu sana. Kwa kifupi tu Uislamu, haya yote ni katika dalili za kuonyesha kama dini iko wazi, lakini sisi tunakuwa tunachanganyikiwa na tunatoa mashehe mate, tunakausha mate midomoni, ni kwa sababu ya taksiruna, upungufu wetu wa sisi kupata madarasa na kupata elimu. Kwa hiyo kama kisi kitakavyokuja mbele huko, usilaumu isipokuwa nafsi yako, utakaliwa na watoto mashehe na dhambi zinakurejelea mwenyewe. Watukufu wa Kiislamu, ni faida ya pili. Faida ya tatu ilikuwa ni kuhusu madhara ya mambo ya shubha. Lakini kabla ya kuyaendea madhara, kuna maneno Mtume anasema faman ittaqa shubuhati aitajannabaha, atakayejiweka mbali na shubha, atakayejiweka mbali na shubha. Kujiweka mbali na shubha ni vipi? Hapa kuna mifano imetolewa na Sheikh Ibn Rajab kwenye kitabu chake mashuhur, anasema rahimahullah kuhusu kujiweka mbali na mambo ya shubuhati. Anasema Mtume anasema katika Sahihain, wamajtaraa ala ma yashukku fihi min al-ithm au shaka an yuqiya mastabana. Hadithi inasemaje? Hadithi inasema faman ittaqa shubuhati, mwenye kujikinga na shubuha. Sasa unataka ujikinge na shubuha vipi? Mimi nataka nijikinge na shubuha, lakini nitafanyaje? Nishasikia kumbe shubuha ni hatari, vitu visivyofahamika ni hatari. Tunaambiliwa mwanzilisha ametuambia eti Hapa Ulaya pako vitu vingi vya shubuhati, sasa nafanya vipi eh? Aisha tuambia kabla ya kufanya uliza kwanza. Sasa nitafanya vipi? Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman ijtaraa ala ma yashuku fihi min al-ithm au shaka an yuqia mastabana. Mtu mwenye akisubutu kufanya vitu vyenye haiko shua navyo, basi huyo ngoja, hata ukimwambia vitu ambavyo viko wazi vya haramu atafanya. Kwa hiyo kitu chenye hakiko wazi wewe jikinge nacho. Na katika upokezi, waman yukhalitu riba yushiku an yajsura, na mtu mwenye atachukua kitu cha shaka, basi ni vyepesi sana kufanya kitu ambacho akina shaka cha haramu, kiko wazi wazi, atakifanya huyo mtu. Naam. Na katika matamshi mengine ni hadithi dhaifu almabna, lakini sahihu almaana, inawafiki hizi zote zilizotangulia, isemayo man yar'a bijanabati alharam yushiku an yukhalitahu, mtu ambaye atakayechezea pembezoni mwa haram inaogopewa atachangana na ile haramu, ataingia. Waman tahawana bilmuhaqqarati, atakayedharau tuzambi tudogo tudogo, yushiku an yukhalita alkabair, ngojeni kwenye vikubwa vikubwa huyo ataingia tu, msiwe mbali naye, ataviingia bila shaka. Naam, watukufu wa Islam. Kwa hiyo jikinge na shubuha kwa haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pakuja masala muhimu ameyataja Ibn Rajab, wakhtalafa alulama hal yuti'u walidayhi fi ad-dukhuli fi shay'in min ash-shubha au am la yuti'uhuma. Ikiwa wazazi wako sasa, tushapata nasaha ya Mtume, jikinge na shubha, na tukakubaliana kwamba mzazi akikulazimisha kitu cha haram usimtii, la ta'ata li makhluq fi masiyati al-khaliq. Ibn Rajab alizalisha masala sasa, ikiwa shubha na sintofahamu inakatazwa hivi, mzazi ikiwa atakuamrisha ufanye kitu cha sintofahamu unamtia umtii? Anajibu, faruya an Bishr ibn al-Harith qala la ta'ata lahuma fi shubha. Kauli ya kwanza usiwatii. Wa an Muhammad ibn Muqatil al-Abbadani qala yuti'uhuma, watii. وتوقف أحمد في هذه المسألة وقال يداريهما وأبى أن يجيب فيها. Lakini Imamu Ahmad akawa kati kwa kati, na hiyo ndio kauli nzuri insha Allah. Wazazi wakikuamrisha kitu cha shubha wafanyie ujanja, yudarihima, yani wapeleke taratibu, yani manake wapeleke kitauria, yani waoneshe, yani wapeleke kwa ujanja mpaka uwasaulishe. Ndio maana tauria, mpaka uwasaulishe. Usikatai waziwazi, sitaki, mimi siwezi kukutii. Mtume anatuambia la taa li makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii aliyeumbwa katika kumwasi aliyeumba. Kuna watu ambao ni waheshimiwa kwako. Mume wako mwanamke ni mheshimiwa, akikuamrisha kitu cha haramu, afwan, kitu cha shubha, mzazi wako akikuamrisha kitu cha shubha, mtu wako mpendwa akiamrisha kitu cha shubha, tafuta almudarat. Yani mudarat maana yake ni kuishi na mtu kwa ujanja. Na hizi ni nasaha ambazo nakumbuka dalili mbili katika hizi nasaha. Ya kwanza ni ile aliandika Abu Layth Samarkandi, akasema mtu ambaye alisema mambo matatu, lakini tuchukue kitu kimoja. Nishawahi kuyatoa kwenye baadhi ya darsa na yakakatwa yakarushwa tuklipe tudogo. Akasema yule mwenye hatoishi na mke wake kwa ujanja, kadara aishu, maisha yake yatachafuka. Yaani unajua kama uko muwazi kila kitu, maisha yanachafuka. Na Imamu Shafi akatoa nasaha, mashairi yake mashuhuri kweli, mazuri kweli, akasema rahimahullah, eti idha shi'ta an tahya saliman min al-adha wa hadhuka mawsuran wa 'irduka sayyinu lisanuka la tadhkur 'awrata imri'in fakulluka 'awratin wa lin-nasi alsinu wa 'aynuka in tubda masawi'un fatunha wa qul ya 'ayni linnasi a'yunu wa 'ashir bima'rufin wa samih man i'tada wa fariq walakin billati hiya ahsanu. Ashir bil ma'ruf, anasema mashairi yake ni marefu, kwa kifupi anasema kwamba ukitaka kusema aibu za watu waambie ulimi wako na watu wako na ulimi, na mimi niko na aibu. Ukitaka ukiona aibu ya mtu yaambie macho yako, na watu wako na macho pia wataona aibu yangu, na mimi niko na aibu. Na ishi na watu waashiri bima'ruf, Ishi na watu kwa usalama. Na kuna nafasi yanapokelewa amesema dari, hii shairi dari nasa, yani ishi na watu kwa ujanja. Maana yake usiwi unakuwa mwazi kwenye kila jambo, unapasua kila jambo. Kuna mambo mengine yafunike, funike, yani fanye kama huyaoni, yani mridhishe mtu, tembea hasa hasa katika mambo ya shubuhati, ikiwa ni mzazi alikuamrisha kwayo, na mimi naongeza, huenda naingia hata mume kwa sababu ya maisha yasije kuharibika pia, na Balaithi akaongeza hata ikiwa ni mke watukufu wa Kiislamu. Kwa hiyo ni masala yengine muhimu mazuri kabisa ameandika al-Imam Ibn Rajab. Watukufu wa Kiislamu, bado tungaliki na faida zetu, nikichungulia saa langu hapa na linaniambia sali moja limekwisha kabisa, ndio linaniambia sali moja limekwisha, lakini acha tuguse hata basi faida mbili tatu, acha zingine inshallah tutaziacha siku nyingine, ili tuache mlango wa maswali. Faida ya tatu hii, kabla ya kuingia, kuna masala tulikuwa tunazungumza sasa hivi kwamba dini yote iko wazi, dini yote iko wazi. Wewe ndio hutaki kuijua dini. Kama hujui dini ni wewe. Mbona washehe wanatuchanganya? Kwa sababu wasikia madarasa, ungekuwa unasikia madarasa washehe wangekuchanganya. Ungejua pindi mashehe wawili wakitofautiana nachukua kauli ya nani, ungejua vizuri. Mara huyu anasema hivi, mara huyu anasema hivi, ungekuwa unasikia madarasa mnatuchanganya mashehe. Ungekuwa unasikia madarasa hayo yote hayangekuwepo. Aba Akram hafidhahullah ameleta neno mwanzo wa darasa lake, akawa alimsahau mwandishi au msemaji, nikafikiri aliandaa haraka haraka kwa sababu linatumikia mada yetu. Al-Imam Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima, al-Imam anasema la a'rifu annahu ruwiya 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam hadithani bi isnadaini sahihaini mutadaddaini. Sijui Ibn Khuzaima ni katika vigogo vya ulama, iko kitabu kinaitwa Sahihu Ibn Khuzaima. So mwanamke, najua kama Khuzaima nyumbani mwanamke, Khuzaima nyumbani mwanamke, yani tuseme kwa lugha ya nyumbani Imamu Khuzaima. Huyu Khuzaima hapa si mwanamke Sheikh, ni mwanaume. Kama nyumbani wachukua kampa mwanamke sawa, hawajakosea, lakini ni mwanaume. Imamu Ibn Khuzaima anasema hivi, sijui hadithi mbili zilipokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa isnad sahihi, hazina shombo, akisha zinapingana. Sijui. Faman kana indahu falyatini bihi liualifa bainahu, atakayesubutu kutamka kwamba hizo hadithi zipo, ni kuna hadithi mbili zimepingana, niletee nazo, nikuanishie nazo. Tatizo ni uende kusikia madarasa, wewe ndio usikie madarasa, ndio maana zimekuchanganya. Kwa hiyo mashehe wawili wakitofautiana, tatizo sio kwa mashehe wawili, tatizo ni kwako wewe. Ungekuwa unasikia madarasa hawa wangekuchanganya, ungejua bana, mimi kwa wao wawili nafuata hili basi. Huyo ni al-Imamu Abu Muhammad au Imam Muhammad ibn Ishaqa ibn Khuzaima. Kwa hiyo tuingie sasa kwenye faida yetu hii ya tatu. Faida yetu ya tatu, faman ittaqa shubuhat, atakayejikinga na shubha, malipo yako wapi? Kuna nini sasa nikijikinga na shubha? Ukijikinga na shubha istabraa, faqad istabraa lidinihi wa irdihi. Ukijikinga na shubha utakuwa uko mbali, dini yako imesalimika. Yani dini yako kusalimika hapa ni siku ya Kiyama. Dini yako kusalimika ni siku ya Kiyama ndio unasalimika na adhabu nar, adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Ibn Uthaymeen anasema qawluhu sallallahu alayhi wasallam wa irdihi fima bainahu wa baina an-nas. Kwanza lidinihi fima bainahu wa baina Allah. Kuhusu dini yako, umesalimika na dini yako ni kutokamana na, yani maana yake unacheza na Allah vizuri. Ukiwa unajikinga na mambo ya sintofahamu unakuwa unacheza na Allah, unacheza na Allah vizuri. Wa irdhihi, na heshima yako, fima bainahu wa baina an-nas. Ama heshima yako unakuwa unacheza wewe na watu kwa uzuri, unakuwa unacheza Na watu kwa uzuri, na mtu watukufu wa Kiislamu anahitajika kucheza na watu vizuri. Kuna wale watu wanajisemea, basi mimi naogopa watu, ukitaka wasemi bana. Wallahi sio vizuri. Katika hadithi na 40 an-Nawawi zenye Imamu Nawawi ametuandalia, kuna hadithi tutaifikiaga insha Allah, inasema eti idha lam tastahi fasna ma shi'ta, ikiwa kama hauoni haya hapo, basi kama huoni haya fanya, unaweza kufanya unataka. Kwa hiyo tukufu wa Kiislamu, na macho ya watu ni muhimu, macho ya watu ni muhimu sana. Usiwe unayapuuza, unasema watu si watu tunajisemiaga, watu tunasema wanataka, wakitaka waseme. Hapana, hilo neno si sahihi hivyo hivyo, jikinge nalo, kuwa makini sana hili neno. Tutalibainisha vizuri, tutachakachua vizuri, tutalichakachua vizuri insha Allah hili neno, lakini ndio lenye tuko yemo hivi sasa. Cha tutafaidika tu kwanza kwa hivi kwa kifupi ni hapa pia Ibn Uthaymeen anasema lianna al-umura mushtabiha idha irtakabaha al-insanu sara urdatan linnas yatakallamuna fi irdihi biqawlihim, kwa sababu vitu vya sintofahamu, vitu vya kuwasababisha watu wakutazame, ukivifanya unakuwa umejisheta kwa watu waweze kukutamka, waweze kula nyama zako, waweze kukusema vibaya. Unasababisha watu waweze kukusema vibaya. Kwa hiyo ni muhimu sana macho ya watu watukufu wa Islam kuyajali na kujilinda nayo na kujiweka mbali nayo macho ya watu. Ili litakuja kwa uzuri insha Allah, tutapiga mifano na tutalifundisha kwa uzuri insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala. Ibn Uthaymeen anaendelea, anasema rahimahullah, eti hadha rajulun yaf'alu kadha. Watu wanaweza kusema hadha rajulun yaf'alu kadha wa yaf'alu kadha wa kadha fima bainahu wa baina Allah ta'ala. Ukifanya vitu ambavyo viko na shubha, ndo hapo sasa watu wanaanza kusema huyu jamaa huyu kweli yuko salama kweli, mtu anafanya ni sawa sawa kweli. Tumsikize sasa Ibn Rajab al-Hanbali kidogo hapa ametushibisha kwenye karatasi ya 174 ndo alianzia maneno yake haya. Anasema Allah mrehemu, eti wa maana istabraa talaba albaraa lidinihi wa irdihi. Hapa Mtume alikuwa anakusudia dini yako iwe safi na heshima yako iwe safi, minan naqsi, zidi ya upungufu wa shaini, na hata uongo. Ukijiweka na sintofahamu, hata uongo watakusemea, na dosari na kovu. Wal ird, akafanya fasiri ya al-ird, sitaki kuifasiri lakini pia nitarukia, ni hukumu. Akasema wa bidhikrihi bilqabih qadhun qad yakunu dhalika taratan fi nafsi al-insan. Ukifanya mambo ya shubuhati watu wanakusema vibaya. Kuna wakati wanaweza kusema wewe mwenyewe uliofanya, wa taratan fi salafihi, na unaweza kujikutana unatukanisha wazazi wako. Ya subhana. Imamu Zamakhshari alikataa kuoa eti kwa sababu mtoto wangu asifai majango, akanisema mimi. Imamu Saidi Sabiq rahimahullah anaandika kwenye kitabu chake Fiqh Sunna kwamba Ali amesema katika mlango wa nikah eti man asrafa fil ghairati ala ahlihi rumia bisu'i min ajlihi, mtu atakayefanya wivu mwingi kwenye familia yake akachupa mipaka, anasababisha watu wa watuhumu, atamtuhumu mke wake, mke wako huyu jamaa labda mpaka wewe huyu wivu ni kwa sababu labda alimdanganyaga kwamba angaliki mzima, akamuoa akutana si mzima. Haya tushaona kwenye ndoa nyingi Sheikh. Mtu anamuonea wivu mke wake sana kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiyo dosari hiyo. Alimdanganyaga mimi niko sawa, simjui mwanaume, akakutana funguo wengine ndoa nazo. Au huyu mtu aliwahi kumfuma mke wake, huyu aliwahi kumfuma mke wake, aliwahi, ndio maana alikuwa na wivu mwingi. Kwa hiyo hivyo ni hali alivyosema. Kwa hiyo anasema Imam Ibn Rajab, wa taratan fi salafi, Ukiwa na sintofahamu nyingi unazifanya, unatukanisha na wazazi, unamtukanisha mke wako, unamtukanisha mume wako, au fi ahli, unasikia, na familia yako. Faman ittaqa al-umura al-mushtabiha wajtanabaha faqad hassana irdahu min al-qadahi wash-shayni ad-dakhil ala man la yajtanibuha. Mtu atakaye jikinga na sintofahamu atakuwa alitakasa heshima yake, hawatakutokana. Kuna baadhi ya watu lazima waseme. Sasa wache waseme uongo. Wa fi hadha dalilun ala anna man irtakaba shubuhati faqad arada nafsahu lilqadhi fihi wat-ta'n. Pako dalili kwa mtu atafanya shubuha atakuwa aliingia katika shubuhati na katika kutukano. Subhanallah, kuna neno nilikuwa napenda nimewahi kulisikiaga zamani, inaonekana kwa mashehe wangu, lakini nilikuwa sijalipata kwenye kitabu. Leo nimelipata kwa Ibn Rajab. Hata kwenye darasa zangu watu wananifuataga sana, wanakumbuka, napenda kulisema. Kama qala baadhi salaf, baadhi ya salaf wanasema ili neno. Nilikuwa napenda kulinukulu kwa Umar na limenukuliwa kwa Umar fi'lan. Eti man arada nafsahu lituham fala yalumanna man asaa bihi adhan. Allahu akbar, subhanallah. Eti atakayeingiza nafsi yake sehemu ya kutuhumiwa asimlaumu mtu mwenye vibaya. Usimlaumu atakayekuzania vibaya, ni wewe. Unakunywa soda kwenye chupa la pombe. Unaona Waswahili wanapenda kusema sema sana. Huko kwenye kabari umekaa, unaona Waswahili wanapenda kusema mimi nilikuwa niko na rafiki yangu, tutakusema. Unakuja msikitini umenuka pombe, unaona mimi hii pombe wakitaka waseme imenimwagikia. Nilikuwa niko napita kanimwagikia, wanapigana walevi, neno kaoshe pombe, tutakuzania vibaya, tutakusema wewe. Mtu anaingia eti kwenye nani? Kwenye anaingia hotelini na mwanamke. Nizanieni vizuri, huyu ni mke wangu. Ikiwa ni Saudia tutakuzania vizuri sababu zina imepigwa marufuku. Hoteli ni mpaka ulete shahada tu an-nikah. Sawa. Lakini kwa hivi shabadilika. Unapita na mwanamke barabarani, tutakutuhumu Sheikh. Ikiwa mke wako anajulikana sawa, au ikiwa na Saudia unapita sawa, kwa sababu ni ada wa Arabu kila mtu kupita na mke wake mkono umeshikwa. Lakini jifikirie tu mjini na kanzu lako unapita eti mwanamke anakushika hapa kwenye mkono, mnashika. Kwanza watoto wenye mligala majiona watu wanapenda kwa mligala, utawashughulisha na wapatia dhambi. Na ile historia yao nyeti wako yemo wataifunika, watakuanzia unaona huyu shehe, wengine watakuita uko mpungufu, wengine watakuita mzinzi, wengine watakuita muhuni, bandi, watakuita majina yote. Eti wanamuona fulani na fulani wako mgari. Bwana fulana wa fulani, fulani wa fulana wako mgari. Kuna ndoa zinaharibika hivyo. Mtu alikukataza na mwanamume fulani, lakini unakazania, unajua kwenye shubuha Sheikh. Wakitaka waseme Allah ndo anajua kama niko msafi, la ilaha illa Allah ndo anajua kama msafi. Anasema man arada nafsahu lituham, na jijua kama mimi nitakasika. Man arada nafsahu lituham fala yalumanna man asaa bihi dhann, atakayeingiza nafsi yake kwenye tuhuma asilaumu atakapozaniwa vibaya. Kwa hiyo jitahidi kadiri uwezavyo kumfanya mtu asikuzanie vibaya, toa zile shubuha zote. Ndio gisi hadithi inatufundisha. Ibn Rajab al-Hanbali anasema kwamba haya maneno yamenukuliwa kwa baadhi ya masalaf na yanukuliwa kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Naam, sawa. Hiyo ni faida ambayo kaitoa Imamu Ibn Rajab. Katika faida za leo, hii itakuwa ni faida ya tano, ya nne, faida ya nne, hukumu ya kitu cha shubuha. Ibn Uthaymeen anasema anna mumarasata almushtabihat haram, kitu cha shubha kukifanya ni haramu, kitu cha shubha kukifanya ni haramu. Lakini kabla ya kwenda huku kuna jambo ambalo nimeliruka, tulirudi. Ibn Uthaymeen anasema alishtibahu fi dalili, kitu kuchanganya kwenye dalili inakuwa ni sampuli mbili, hal sahha ani nabii sallallahu alaihi wasallam am lam yasih. Kuna wakati kitu kinachanganya ni kwa sababu ulama wanatofautiana, je, ni sahihi kwa mtume au si sahihi? Na kuna wakati watu wanatofautiana, je, kweli ni sahihi lakini hukumu yake ndiyo hiyo na ni hadithi sahihi kweli inaoana na hapa. Liqailin an yaqul, mwenye kusema anaweza kasema nataka nijue shubuhati ni nini, shubuhati ni nini? Ndio hapa amekuonyesha kama shubuhati ni kwenye masala ya khilafa, na akazidi kupaa zaidi huku kwenye kitabu kingine akasema waqad yaqa al-ishtibah fi al-halal wal haram بالنسبة إلى العلماء وغيرهم من وجه آخر. Eti tatizo linapo shubha zinakuja kutokamana,
Naona kama inajaa.
tatizo linakuja kutokamana na ulama jinsi walivyotofautiana. Minha annahu qad yakunu an-nass alayhi qad yakunu an-nass alayhi khifyan lam yanquluhu illa qalilun min an-nas. Shubuhati kuna wakati zinakuja kwa sababu dalili ipo lakini imewafichama baadhi ya watu, watu dogo ndio wameijua, wengine hawakuijua. Hizo ni katika sababu za shubha amezitaja Ibn Rajab. Na sababu nyingine ya shubha, annahu qad yunqal fihi nassan ahaduhuma bitahlil wal akhar bitahrim fayablughu ta'ifatan ahadu an-nassayn duna al-akharin. Miongoni mwa sababu za kitu kuwa shubha, dalili ziko mbili, moja inahalalisha na nyingine inaharamisha. Lakini baadhi ya watu wakapata ile ya kuhalalisha wakahalalisha, wengine wakapata ya kuharamisha wakaharamisha, lakini wengine wakapata zote wakafika wanatafuta tarehe ili vuta hii. Na miongoni mwa sababu ni dalili ambayo haina dalili, ni masala hayana dalili. Ulama wakatofautiana, kuna wengine wakatumia fahamu na kuna wengine wakatumia akili. Na miongoni mwa sababu ni jambo ambalo yakunu fihi amr au nahi fayakhtalifu alulama fi hamli al-amr ala alwujub au an-nadb. Ni dalili inakuja inaharamisha, ni dalili ambayo inakuja inaamrisha na nyingine inakuja inakataza. Ulama wanatofautiana, je, hii amri ni wajib au ni sunna? Wengine au katazo, wengine wanasema je, hii katazo ni haram au ni haram au ni makruh. Mfano kuna masala ambayo amenijia juzi juzi hapa, mtu ananiuliza kuhusu kunyoa panki. Vijana wa Kiislamu wengi watakuwa tunanyoa panki. Nikamwambia Mtume alikataza ni haramu. Ule mtu akaniambia haramu aje? Kila katazo ya Mtume ni haramu. Hii ni makruh. Na mimi najua kama Imam Nawawi amesema ni makruh kama jinsi ninavyokumbuka. Lakini sahih an-nahyu al-aslu fi an-nahi at-tahrim. Asili ya katazo la Mtume kwa ni haramu. Haitakuwa ni makruhu mpaka paje dalili ya kubadilisha ile makruhia, ile karaha. Kwa hiyo na jambo lingine, kuna watu wanakuambia nguo ndefu, nguo ndefu kwa mwanaume mpaka uvae kwa kiburi, kwa kiburi. Kuna baadhi ya ulama wanasema hiyo kwa kiburi. Hayo yote ni mambo ya shubuhati mtu kuyaacha, na kauli sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza nguo ndefu kwa mwanaume zidi ya jicho na mguu bila ya kushindikiza na kiburi kwenye baadhi ya dalili. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ametufasiria kwa uzuri zaidi maana ya mutashabihat, vitu vya shubha. Akasema maana ni moja katika mbili. Ya kwanza, dalili zikipingana, hilo jambo lilikuwa ni shubha. Maana ya pili, ulama wakitofautiana, inakuwa ni shubha. Maana ya tatu, jambo la makruh inakuwa ni shubha, liache. Na kuna wakati jambo la halali ambalo litakufikisha kwenye haramu linakuwa ni shubha, liache. Haya yote ni mambo ambayo naomba kuikalia na kuyachakachua Lakini tunataka tuangue nanga. Naam, tunataka tuangue nanga kwa kweli. Almuhim ambalo tutamalizia la mwisho mwisho kwa leo ni hili jambo ambalo ni muhimu sana. Tupite kwanza lifupi lidogo, ilikuwa ni faida ya tano, hukumu ya vitu ambavyo ni mutashabih. Hukumu ya vitu ambavyo ni mutashabih ni kuviacha, kwa sababu vitakufikisha kwenye haram. Ibn Uthaymeen anasema anna mumarasatu almushtabihat haram, kufanya kitu cha shubha ni haram. Annahu dhari'a ila alwuqu'i fi almuharram. Je, ni haram au ni njia ya kufikisha kwenye haram? Ukifanya unapata dhambi za haram au unapata dhambi za njia ya kufikisha kwenye haram. Hivyo ndio Ibn Uthaymeen amesema. Akafanya anasema wa bihadha almithal, Mtume akafanya anapiga mfano anasema ni mfano wa mchungaji anachunga pembezoni mwa himaya yake. Akafanya anasema huu mfano ndio unakuonyesha hukumu ya kitu cha shubha, ai au shaka an yaqa fi alharam lianna almithal yuwaddihu almaana. Maanake ukifanya kitu cha shubha haupati dhambi za haramu, lakini unakurubia kufanya haramu, unapata dhambi za kitu ambacho umekifanya kile kinakufikisha kwenye haramu, unapata dhambi za ile njia, lakini kile kitu, ile njia si halali. Kulisha majani mbuzi zako au ngamia zako au kondoo zako kwenye majani salama ni halali. Je, unapata dhambi? Mtume anasema mfano wake ni mfano wa mtu anachungia mbuzi hapo, hupati dhambi, lakini unapata hatua na hatari ya kuziingiza vile vitu kwenye sehemu ambayo ni husika, sehemu nzito ambayo utapata haramu kwayo. Hivyo anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Huku kwa Ibn Rajab al-Hanbali kwenye karatasi ya 178 anasema 178 eti mtu ajitahidi kujikinga na mambo ya shubuhati. Hautakuwa Muislamu mwema mpaka ujikinge na mambo ya shubuhati. Akaendelea anasema ulama, anasema neno lake mashuhuri, wa fi hadha isharatun ila annahu yanbaghi at-taba'ud 'an al-muharramat, jitahidi ujiweke mbali na haram. Wa an yaj'ala al-insanu bainahu wa bainaha hajizan, utakuwa mcha Mungu mpaka ukijitahidi baina yako na haram pawe kitu cha halali, yani pawe pazia. Kisha akanukuu maneno mengi sana ya hilo jambo, nachukua tu maneno madogo. Abu Darda anasema tamamu taqwa an yattaqiya Allah al-abdu, ucha Mungu uliotimia ni mtu kumwogopa Allah, hata yattaqiyahu min mithqali dharra, mpaka umuogope Allah hata kwenye punja ndogo. Wa hata yatruka ba'dha ma yara annahu halal, yani ucha Mungu ni mpaka uache vitu ambavyo baadhi ya vitu vya halali, khashyat an yakuna haram, kwa kuogopa visiwe haram. Ndio ucha Mungu. Hautakuwa mcha Mungu mpaka uache vitu vya halali kwa kuogopa labda ni haram. Hijaban bainahu wa baina alharam, hiyo inakuwa ni hijab, pazia wewe na haram. Al-Hasan anasema ma zalat at-taqwa bilmuttaqin hatta taraku kathiran min alhalal makhafata alharam, ucha Mungu utakuwa pamoja na watu maadamu wanaacha vitu vingi vya halali kwa kuogopa wasiingie kwenye haramu. Imamu Thauri anasema innama sumu almuttaqin li'annahum ittaqaw ma la yuttaqa, wacha Mungu waliitwa wacha Mungu, yani wenye kuogopa, waliitwa wenye kuogopa kwa sababu waliogopa yasiyoogopewa, anaogopa yasiyoogopewa. Na Maimun bin Maharani akasema kabla Maimun ibn Umar, inni la uhibbu an ad'a baini wa baina al-haram sitratan min al-halal la akhriqha, napenda niweke sitra baina yangu na mimi na halal na haram, baina yangu mimi na haram, siwezi nikaivunja ile sitra. Maimun bin Mahran anasema la yaslam lirajuli al-halal hatta yaj'al bainahu wa hatta yaj'ala bainahu wa baina al-haram hajizan min al-halal. Ama maneno nataka kufanana, tuchukue maneno ya Sufyan, la yusibu abdun haqiqata al-iman hatta yaj'ala bainahu wa baina al-haram hajizan min al-halal wa hatta yad'a al-ithma wa ma tashabaha minhu. Mtu hatopata uhakika wa imani mpaka ajitahidi kuacha yani yale ambayo yuko baina yake, hata yaj'ala ma bainahu wa baina al-haram hajizan, mpaka ajalie baina yake na haram pazia, wa hata yadaa al-ithma ma tashabaha min, na mpaka aache madhambi wa ma tashabaha min, na mpaka mtu aache yale ambayo anashaka nayo ndio atafikia hatua ya uchamungu. Haya ni baadhi ya maneno ambayo yamenukuliwa hapa, na huku kwa Sheikh Abalaithi Baba Simba kayasema neno mazuri sana, hasa kwa mashehe, hasa kwa mashehe. Sikilizeni hii nasaha, twalama adhkuru, napenda kuisema hii nasaha. Anasema hivi, Al-Hasan al-Basri walimwambia inna fuqahauna yaquluna, washehe wetu wanasema kadha wa kadha. Akasema hal ra'aita faqihan qat, hivi kweli kuna shehe hapa? Inma alfaqihu zahidu fi dunya, hawi shehe mpaka ipe nyongo dunia. Akaendelea anasema arraghibu fil akhirah, hawi shehe mtu mpaka atake akhira, ndo shehe. Albasiru bidinihi, anajua dini yake. Almudawim ala ibadati rabbih, mwenye kudumu kwenye ibada ya Mola wake. Wayuqal, hili ndio neno nilikuwa nakusudia, idha ishtaghala alulamau bijam'i alhalal sara alawamu akalata shubha, mashehe wakikimbizana na dunia, mashehe wakikimbizana na dunia. Haya maneno na nukuu kwa Imam al-Hasan, sio kwangu. Ulama wakikimbizana na dunia, hapa sio kuwatia dosari ulama, lakini kuwapa nasaha. Ulama watakapokimbizana na dunia, kushindana kwenye majumba na magari na vivazi vizuri vizuri, basi wangojeeni Waislamu wa kawaida wanakula sintofahamu, wanakula vitu vya sintofahamu. Wa idha sara alulama akalata ashubha sara alawam akalata alharam. Ulama wakijipa raha sana kutafuta dunia, wakafikia hatua ya kula sintofahamu. Unajua maana ya sintofahamu? Imewahi kunitokea mimi siku moja, wameniitisha sehemu kula futari. Nilipomaliza kula futari wakaniambia, ehe, shehe, hujui kama huyu anauzaga drogi, mali yake ni haramu. Kweli wallahi Mungu sijazingatia. Siku nyingine mtu mwingine akaniitisha kwenda kula, nikala, watu waje wananiambia unajua kama ni mshirikina mfumo. Nilikuwa sijui. Mtu ananiambia shehe, unapenda kula kula, wewe kwa kuitisha tu uchunguzi. Ndio hivyo, tutafikia huko mbele inshallah, kama niko na haki katika hilo. Almuhimu hiyo ndio sintofahamu. Kula au hichi chakula cha huyu mtu ni katika ile mali ya drug, hichi chakula cha huyu mtu ni katika ile mali ya haram, ni katika ile mali ya ufumu. Hiyo ndio chakula cha sintofahamu. Mashehe akifikia huko, basi ngojeni watu wa kawaida wanakula haramu. Wa idha sara alulama akalata alharam sara alawam kufara. Siku mashehe wataingia kufanya business ya haram, anaingia kwenye riba, ana noma, anaingia kwenye biashara haram haram, anatafuta pesa za haram, mara ameenda huko amechukua hela za mayatima kapiga, ameenda huko akachukua hela za nini. Basi ujue sasa Waislamu wa kawaida wanafanya shiriki. Si mashehe wenu wallahi, ili nishalisikia. Unataka mtu afanya jambo lizito kama mashehe wenu wanafanya, watatuambia nini? Si mashehe ndio wanafanya. Nimewahi kumsikia mtu habari inamfikia, ni mtu ambaye wa vijana wanajitahidi kwenye madarasa, nimetoka nyumbani ni watu wa madarasa, eti leo wanakuwa wanahalalisha mziki, wanakataa adhabu kaburini, hamna Masihi Dajjal hatakuja, wanapinga mambo yenyewe kwenye Qur'an, wanasema mashehe wenyewe. Mimi siwezi kuwashika mashehe wa Kiswahili hao, ni Waswahili hao, watapeli hao, wabandi. Subhanallah, unasema neno kama hilo shekhe, wewe una kaburi lako na yeye ana kaburi lake. Kwanza ushahakikisha wewe ubandi wako, ubandi wake, au ni shubuha zako tu wewe. Kwa kifupi, tukufu wa Islam, al-amru khatir. Kisha kafika nukuu akasema, idha fasada al-alimu fasada li fasadihi al-alamu. Sikia hilo neno shekhe, idha fasada al-alimu fasada li fasadihi al-alamu. Al-alimu bikasri lam, atakapoharibika mjuzi, fasada bifasadihi al-alamu bifathi lam, basi ulimwengu unaharibika. Akiharibika shehe, basi wanaharibika watu wote, kwa sababu kuharibika kwa shehe ni hatari kweli. Ndio maana inabidi watu tuwe makini sana katika hili jambo, watu wa Kiislamu. Yaani mimi nataka kumalizia, lakini kila nikiona baadhi ya vitu vyenye nimeacha nashindwa kumaliza. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. Watukufu wa Kiislamu, kuna jambo ambalo nipendelea nimalizie basi katika masala. Acha nimalizie niruke ili jambo, siwezi nikaliacha. Nikiliacha hivi itakuwa ni hatari kwenye darasa mpaka ningoje lingine. Acha niruke.
Naruka kwenye faida ya nane. Faida ya nane ilikuwa inasema mifano ya sio faida ya nane, itakuwa ni faida ya 10. Mifano ya shubuhati. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema alhathu ala ittiqai shubuhat, katika hadithi kuna hamasisha watu kujiweka mbali na sintofahamu. Lakini hadha mashrut bima idha qama ad-dalilu ala shubha, ili siwezi kaangua nanga bila kulisema. Lakini watukufu wa Islam, shubha ambazo ni za kujikinga ni zile ambazo dalili haipo au dalili haijakubainikia. Amma idha lam yakum ad-dalilu ala wujudi shubha kana dhalika waswasan wa ta'ammuqa. Ama ikiwa yani manake shubha yenye utastahili kuacha ni ile shubha dalili ipo. Ama ikiwa ni shubha dalili haipo, ukiachana nayo inakuwa uko na wasiwasi. Ibn Qayyim kwenye Ighathatul Lahfan ametoa baadhi ya mifano ya watu wenye wako na wasiwasi. Anasali dhuhuri mbili, alasri mbili, eti kwa sababu kama hii moja haikukubali, hii ya pili ikubali, kama ya pili ya kwanza, yani hiyo inakuwa ni wasiwasi. Ibn Uthaymeen anaendelea anasema, walakin idha wajada ma yujibu al-ishtibah fa inna al-insan ma'mur bil wara' wa tark mushtabih. Ikiwa mtu ulitokewa na mambo ambayo yako na shubha, ndio inabidi yani ujikinge nayo. Akatoa mfano mtu ambaye dalili imekuingilia bado ngali na shubha. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi fi Sahih Bukhari, Aisha radhiyallahu anha, anna qauman atau ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa qalu ya Rasulullah inna qauman ya'tunana bil-lahmi la nadri adhakaru isma Allahi alayhi au am la. Na ni katika yale mambo ambayo Abu Akram ameashiria katika Ulaya yako na shubuhati nyingi. Waliambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanatuletea nyama, hatujui kama walipochinja walipiga bismillah au hawakupiga bismillah. Tuko na nyama fulani fulani, tunaingia katika sehemu za kununua nyama, wakwambia hii ni halali, hii haikuandikwa halali. Hawa wazungu wamesharitaji, sio Wakristo tena, ni Wakristo, sijui ahli kitabu sio hawa, ni waza. Mambo yote ya shubuhati. Tunafanya vipi? Mtume akamwambia Aisha, sumu antum wakulu, nyinyi pigeni bismillah na kuleni. Ibn Uthaymeen anasema qalat wa kanu hadithai ahdin bikufr, wa kanu hadithai ahdin bikufr, walikuwa wageni katika Uislamu. Faha huna hal nattaqi hadha al-lahm li'annahu yukhsha annahum lam yadhkaru. Je, hii nyama tuiache kwa sababu inaogopa kwamba hakutaja jina la Allah, sio halal? Aljawab la nattaqi, nyama kama hatuiachi, li'annahu laysa hunaka ma yujibu, kwa sababu hakuna kitu ambacho tutaacha, tunajikinga. Na Mtume alimwambia pigeni bismillah nyinyi kuleni. Fakaanna fi hadha naw'an min al-lawmi alayhim, kana kama Mtume sasa anataka kuwalaumu, anataka kuambia laysa lakum sha'n fima yaf'aluhu ghayrukum, mwenye alichinja kupiga bismillah mwenye hamna tatizo, bali sha'nu fima taf'alun antum, nyinyi mtaulizwa kwenye mlichofanya. Anaendelea Ibn Uthaymeen anasema wa min hadha ma law qaddama ilayka yahudi au nasraniya dhabahaha fala tas'al adhabahtaha ala tariqati islamiyya au la. Akija Myahudi au Mkristo amechinja kichinjwa akupa nyama, usimuulize sasa hii ulipiga bismillah umechinja aje, usimuulize. Lianna hadha sual la wajha lahu wa huwa min at-ta'ammuq, ilo swali halina nafasi na hiyo hizo ni wasiwasi wala sio kujikinga na shubuhat. Wa min dhalika aidan an yaqa ala thawb al-insan athar wala yadri anajasa huwa am la. Mfano tena mwingine, kwenye nguo yako umeangukiwa na maji, huu ni mkojo, ni maji, hiyo ni wewe ndio unajiweka wasiwasi. Ibn Uthaymeen anasema aljawab yunfar idha kana hunaka ihtimal an takuna najasa fa innahu yatajannabuha. Mfano tena mtu anakuja kuikaa kwenye kiti, huko maji ni mkojo, ni mkojo mtoto, mimi naenda kuosha, hapana. Ikiwa kama dhana ya nguvu sio najisi, kama mathalan kwenye kiti, dhana ya nguvu sio najisi, usiulizi. Na ikiwa kama ni chooni, mkojo ni hapo sana, dhana ya nguvu inaweza kuwa ni tatizo hilo. Kama jinsi aliandika Imam Said Sabiq kwenye Fiqh Sunna, eti Umar walikuwa pamoja na msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafika sehemu pa kisima, akamuuliza mchungaji wa kisima, je, masimba chui zinaingia katika hichi kisima? Mtume akamwambia msimwambieni, innahu sahibu takalluf, anajikalifisha, msimwambie. Kwa hiyo tupo Islam, hivyo ndio jinsi ilivyo. Sio kila kitu ni shubuhati. Kitu cha shubuhati ni kile kitu kisichofahamika, lakini dalili kikuthibitikia, dalili kikusimamia, hautasema mimi ni shubuha, mimi sifanyi hichi kitu, hautasema hivyo. Na Ibn Rajab al-Hanbali katika hapa ametajirisha sana, akatoa mifano fulani ya mtu kujikinga na shubha.
Akasema, na hapo ndo tunamalizia kabisa, hatuzidishi. Katika karatasi ya 169 anasema rahimahullah, mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitu vya mfano ya shubha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inni la anqalib ila ahli faajidu tamra saqitu ala firashi faarfa'uha liakula. Kuna wakati naingia ndani kwangu naona kuna tende iko kwenye kitanda imeanguka. Hii hadithi subhanallah, ya subhanallah. Kuna mtu mmoja ameniambiaga juzi juzi, akaambia nimesikia kwa mashuha ya zamani, nikamwambia sijui hiyo ndio hii. Kama iko kwenye darasa atakumbuka kama ni yeye namkusudia. Subhanallah, kusikia madarasa ni kitu kizuri. Hadithi sahihi, anaambia nimesikia zamani, nikamwambia sijui. Kutojua hadithi mimi sio kama sio maana yake haipo. Mtume anasema naingia nyumbani kwangu naona tende, nataka kuila, nasikia njaa kweli. Thumma akhsha an takuna sadaqatan fa ulqiya, kisha naogopa huenda hii ni sadaka imeletwa ndani kwangu, kwa sababu ndani kwangu pako watu wanajua kula sadaka kama watumwa na wengineo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya cha kuila kwa kujikinga na shubha. Hiyo ni wara. Aya, naam. Mfano mwingine Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja akisikia, mmoja wenu akisikia sauti, mmoja wenu akisikia kama alipoteza uzu ndani ya swala, hakusikia sauti au kupata rehi, basi aendelee na anasali. Ukiacha na ni wasiwasi sasa, kwa sababu hauna dalili. Mtume ashakuwekea dalili ya kujua jambo la shubha. Kwa hiyo tuko Waislamu tujitahidi kujikinga na shubuhati, maana zitatupeleka pabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika imani yake na uchamungu wake alifikia kujikinga na shubuhati mpaka msikie jinsi anavyosema al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali. Anasema al-qismu athani man yaqa fi shubuhati ma kauniha mushtabihan inda fa amma man ata shay'an mimma yadhunnuhu an-nasu shubha li'ilmi bi annahu halal fi nafsi al-amr fala haraja alayhi min Allah fi dhalik. Ukifanya kitu ambacho wewe una elimu kama si tatizo ni halali, lakini watu wakadhani kama watu wakakuweka kwenye shubha, wewe una tatizo, wakitaka wakuseme sawa. Kitu ambacho kuna elimu kwacho usikiache tu kwa sababu ni shubha. Kitu ambacho una uhakika nacho, mimi hichi kitu nimefanya utafiti nikaona hakuna, sio shubha, fanya hicho kitu. Ibn Rajab anasema lakini idha khasha min ta'ni an-nas alayhi bidhalik kana tarkuha hina idhin istibra'a li'irdihi. Lakini ukiogopa kama watu watakusema sana, hapo unaweza ukaacha. Tunarudi tunasema ikiwa kama kitu kuna dalili nacho wakifanya, hata kama watu wakiona ni shubha, isipokuwa tu ikiwa kama watu watakuteta, unaweza ukajikinga nacho. Kisha akatoa mfano Sheikh Muhammad Mukhtar Shanqiti akasema mfano kama hakuna hadithi imethibiti kwamba khutba ya Eid ilikuwa ni kama khutba ya Ijumaa, lakini watu wamezoea hivyo, ukiwashtukiza tu kapiga hivyo watu watakuteta, huyu anajiona kama yuko na elimu, mbona analeta mambo mapya, hata tusali nyuma yake huyu na vitu kama hivyo. Anakwambia hapo unaweza kuchukua ile ambayo ni kinyume na sunna. Anaendelea anasema eti wa hadha kama qala nabii sallallahu alayhi wasallam lamma ra'ahu waqifan ma'a Safiya, lamma ra'ahu waqifan ma'a Safiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuwa pamoja na mke wake Safia usiku, na mara nyingi mme na mke kutembea usiku ni jambo alieleweki sana, eti alieleweki. Watu wawili wakamuona wakakaza mwendo. Mtume akamwambia huyu ni Safia. Wakamwambia hatuwezi kushakia wewe Mtume sasa. Mtume akamwambia a najikinga na shubuhati, nafsi shaitani anatembea kwenye mwili wa mwanadamu kama shaitani anatembea kwenye mwili wa mwanadamu kama damu. Na inanukuliwa kisa dhaifu, lakini kinatuzingatisha cha Anas bin Malik eti ametoka kwenda kusali Ijumaa, kumbe amechelewa Anas. Faraa an-nasa qad sallu wa raja, wakutana watu wako narudi, la hapa nikiendelea hao watu hawa nawapa kauli za kusema huyu ndo sahaba Mtume anachelewa Ijumaa, sasa sisi tufanye vipi? Fastahya, akasikia haya. Wadakhala mawdi'an la yarahu an-nas fihi, akaingia sehemu akajificha watu wasimuone. Waqala man la yastahi min an-nas la yastahi min Allah, ambaye haogopi watu hatamwogopa Allah. Kwa hiyo tukufu Islam hii haipingani ile aya ya Allah, yastakhfuna min an-nas wala yastakhfuna min Allah, wala ogopa watu wamogope Allah. Hapana, kuna wakati watu inabidi ujikinge nao ndugu. Maneno ni mengi, muda ni mchache, tuishie hapo, lakini walilhadithi bakia.
Mazungumzo na mabaki, wallahu a'lam.